Zoezi la kuwaapisha viongozi hao limefanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma, ambapo baada ya kukamilisha zoezi hilo, Rais Samia Suluhu Hassan akaeleza lengo la kuwaacha Profesa Palamagamba Kabudi aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria pamoja na William Lukuvi aliyekuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Tangu Kabudi amefanya kazi nzuri sana kusimamia mazungumzo ya serikali na mashirika, na ndiyo kazi ambayo nataka nimkabidhi sasa kindakindaki aendelee na kazi hiyo. Ila kazi yake kwa sababu haiko kwenye muundo, haitangazwi wala nini, lakini atasimamia hiyo kazi. Mashirika yote, kazi zote zitakazoingia ubia na serikali, Kabudi ataongoza hiyo timu. Kwa hiyo yeye ni baba mikataba, ni baba negotiation. Kakangu Lukuvi yeye ana kazi na mimi, mtaisikia baadaye. Lakini namvuta Ikulu, kazi yetu ni kuwasimamia nyinyi. Kwa sababu nikiwatizama hapo wote wanakaribia kustaafu, bado miaka 2, wengine mna safari ndefu, mimi na wale tulisha staafu. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kushika kiboko, kuwasimamia nyie na makatibu wakuu. Kwa hiyo msikae hapa mnasema nimeona message nyingi, afadhali Lukuvi katoka. Hajatoka, yupo.
Ahadi ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kutekeleza majukumu yao kila mmoja katika eneo alilopewa dhamana.
Tunayo majukumu mengi kwenye sekta zetu, kwa sababu tumegawanyika, kila mmoja na sekta yake. Nitoe wito kwamba kila mmoja kwa nafasi yake, twende tukaitambue sekta yetu, twende tukawatambue wanaotusaidia kufanya kazi kwenye sekta hizo, ili tujiunganishe pamoja tuweze kufanya kazi yetu na kutekeleza majukumu ya Mheshimiwa Rais kwa weledi mkubwa.
Viongozi wa mihimili ya bunge na mahakama nao wakatoa neno kwa viongozi waliokula kiapo.
Mahakama ya Tanzania itaendelea kushirikiana na nyinyi kwa ukaribu sana sana sana, hasa wizara ambayo inajenga barabara ya teknolojia, kwa sababu tutatumia hiyo barabara na tunataka hiyo barabara iwe ya kasi, isiwe na vizuizi, isiwe na masharti mengi, ili tuweze kukuza uchumi kwa kutumia TEHAMA.
Bunge liko tayari kabisa kushirikiana na serikali yako ya awamu ya sita kwa mambo yote ambayo utayaleta bungeni ili tuweze kutoa ushauri, ili tuisimamie serikali, ili tuyatungie sheria pale panapohitajika.
Baadhi ya viongozi waliokula kiapo ni pamoja na mawaziri na manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na makamishna wa tume hiyo. Kutoka Ikulu Chamwino jijini Dodoma, Brian Moses, Star TV.